Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Seneta wa Marekani Lindsey Graham yupo nchini Israel. Wakati huu anasema iwapo utawala wa Iran utanusurika, kundi la wapiganaji la Hamas litajidhatiti na kuwa tishio kwa Israel kwa mara nyingine tena. Graham anaiambia The Jerusalem Post, miongoni mwa mashirika ya habari ya nchini Israel. Makubaliano ya Abraham yatasambaratika iwapo utawala wa Kiislamu utasalia, na imani kwamba Marekani itasambaratika mbaya, itasambaratika katika eneo la Mashariki ya Kati mbaya zaidi kuliko kujiondoa kwa Afghanistan, Seneta Lindsey Graham alisema siku ya jana Jumatatu akiwa nchini Israel. Utawala wa Iran bado umekuwa ni gumzo na tishio kwa nchi ya Marekani na Israel, na wakati huu Seneta Lindsey Graham anaona kwamba ikiwa utawala wa Ayatollah Ali Khamenei utaendelea kusalia mamlakani nchini Iran, basi kuna uwezekano mkubwa sana kwa kundi la wapiganaji la Hamas kurejea tena na kuishambulia Iran, lakini pia kuifanya Marekani ikose kuwa na amani katika eneo la Mashariki ya Kati na hata ulimwenguni kote. Utawala wa Iran unaelekea kuporomoka. Marekani lazima ifuate ahadi zake za kuwasaidia watu wa Iran, la sivyo itakabiliwa na janga baya zaidi kuliko Afghanistan na hatari ya kukabiliwa na anguko la mkabala wa Abraham ikiwa serikali ya Jamhuri ya Kiislamu itasalia, seneta wa Marekani Lindsey Graham aliambia The Jerusalem Post katika mahojiano ya Jumatatu. Kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo, wanaona kwamba kwa namna utawala wa Iran ulivyo wakati huu, Marekani unauona kama ni utawala ambao utatengeneza ushawishi ndani ya Mashariki ya Kati ikiwa wakati huu Marekani haitafanya operation ya aina yoyote ya kuweza kuidhoofisha Iran, na kwamba ikiwa itatengeneza ushawishi huo, ni wazi mataifa mengi yatajitoa katika mpango wa Abraham na kujiunga na Iran. Iran ndio taifa pekee katika eneo la Mashariki ya Kati ambalo halikubaliani na mipango ya Marekani na Israel, na ndiyo nchi ambayo wakati huu inaonekana kama nchi yenye misimamo mikali ambayo inakinzana na Marekani na Israel kuliko taifa lolote katika eneo la Mashariki ya Kati. Kufuatia mikutano na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, kiongozi wa upinzani Yair Lapid na maafisa wengine wakuu, na baada ya kushiriki katika maandamano ya waandamanaji 250,000 wanaopinga serikali ya Iran, Graham alielezea dirisha la fursa la kihistoria ambalo anaamini linaweza kuleta sura mpya ya Mashariki ya Kati kwa muda mrefu ujao, ikiwa utawala wa sasa wa Ayatollah Ali Khamenei utaondolewa nchini Iran na kuwekwa utawala mwingine ambao haufuati mifumo ya dini ya Kiislamu kama ambavyo utawala wa sasa wa Iran umejikita zaidi. Kwa muda mrefu Iran imekuwa moja kati ya mataifa yaliyojipanga tangu kufanyika kwa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ya mwaka 1979, na ndiyo wakati ambapo Marekani iliingia katika mgogoro na taifa hilo la Kiajemi. Bila mauaji ya Oktoba 7 kutokea, siamini Iran ingekuwa katika hatihati ya kuanguka kwa utawala, anasema Graham. Anasema zaidi kwamba azimio la watu wa Israel kuhakikisha kuwa hakutakuwa tena na mashambulizi lina maana limeidhoofisha Iran na washirika wao tofauti na wakati wowote tangu kuanzishwa kwa taifa la kidini la Wanazi mnamo mwaka 1979, Graham anasema, akiunganisha hatari ya sasa ya Ali Khamenei na majibu ya kijeshi ya Israel. Kujitolea mhanga kwa watu ambao wamekufa kwa wingi kwa ajili ya uhuru wao nchini Iran na azma ya Israel kurudisha nyuma baada ya mauaji. Mambo hayo mawili yamesababisha wakati huu wa kihistoria. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.